Soka niko na Mchome Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club, na tunazungumza soka hapa. Tunapewa udhamini mnene sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo amempendezesha bwana ndugu yangu Mchome Mapovu. Jana alitembelea pale katika tawi letu la Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na akapata huduma safi kabisa, anawaka. Wewe unasubiri nini msimu huu wa Pasaka? Basi tuna ofa kwa ajili yako, fika katika matawi yetu upate huduma bora kabisa katika matawi mbalimbali. Tupo Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani hapo kwenda Mchome. Tupo pia Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Mikwambe mali asili na Hatua Ngoma kwa Sako. Mchome bwana, nazungumza naye issue ambazo trending katika soka la Bongo, na tunaenda kuzungumza vile ambavyo anaiona Simba yake, lakini pia Young Africans ambayo imekuwa ikimvutia zaidi kiuchezaji. Yaani yeye ni shabiki wa Simba ila Young Africans inamvutia zaidi kiuchezaji. Basi tumsikilize hapo. Bana, niko na Mchome Mapovu. Mchome, vipi kaka?
Bwana, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, mimi niko vizuri bwana.
Shwari kabisa.
Fresh, sijui nyewe.
Jana ukaenda JR Mtita Unisex.
Bwanangu, jana nilienda kunyoa JNR Mtita. Unaona kwanza engo ilivyozingatiwa. Baba, mi kunyoa sija enjoy. Kunyoa JR Mtita sio story zao. Baba, umo ndani umo. Nikaenda kufanya. Na ni scrub.
Scrub.
Scrub bwana. Nikakutana na dada mmoja anaitwa Mishi aka Mwana. Wa yule dada ana mikono mitamu wallahi. Acha acha acha. Yaani kuna venye alikuwa ananishika babu Ali. Nikasema mbona udada ananinyonya akili huyu. Yaani vile alikuwa anashika kichwa, maana ushafanya scrub alifanya fanya. Oya, nikahisi kama udada ananinyonya akili. Oya, yule dada ni fundi. Guys, mimi niongee tu na mashabiki zangu. Oya, kuna kunyoa JR Mtita afu kuna kufanya scrub. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani kupendeza pale sio story. Pale sasa huyo mwana akikufanyia scrub. Wewe ukienda pale Temeke JNR Mtita pale Sudani, muulizie mwana yupo? Mimi Mchome Mapovu, wallahi saluni yangu ile. Mimi sikufichi. Nikienda kunyoa JNR Mtita, saluni yangu mi Temeke. Even though ana matawi sehemu nyingine, lakini kwa mwana lazima niende nikafanye scrub. Ah, mwana yuko vizuri. Kwanza kichwa anakilaza hapa. Sitakwambia kila kitu.
Tuendelee na content yetu.
Tuendelee na ila huko, huko mimi narudi.
Mchome, Kibisawala, tuanzie kwa upande wa Kibisawala bwana. Tajiri kaonyesha jeuri. Mnasema haipendi Simba, mapenzi yake kwa Yanga, kwa ule mkwanja aliowekewa lazima apapende Simba. Ametulizwa, we Kibisawala kaa hapa, cheza mpira.
Ah, sasa Mpanzu si alikuwa message hazijibiwi.
Jibiwi vipi tena Mchome?
Message na simu hazipokelewi. Unaambiwa tajiri engineer alikuwa apokei simu engineer. Ajibu message wala engineer alikuwa apokei simu.
Ndo akaamua saini tu Simba.
Sasa nitafanyaje? Nitakosa mwana na maji ya moto. Akaona sasa ya nini mie? Engineer ajibu message anamblue tick. Basi huyo nibaki hapa ni sign. Lakini kiukweli Mpanzu tamaa yake na kiu yake kubwa ni kucheza Yanga. Na Mpanzu atazifunga timu zote duniani kasoro Yanga, kwa sababu hawezi kuiumiza mioyo ya timu za ndoto zake. Kwa hiyo Mpanzu sio okay, lakini pia swala la tajiri kupiga picha, tajiri ametafuta max.
Vipi?
Katafuta point. Nisikilize. Transformation Simba sishafanyika au bado?
Ishafanyika.
Na kama bado nini? Transformation ishafanyika. Simba iko chini ya mikono ya Mangungu. Kichonihuzunisha kwa swala la Mpanzu, kwa nini Mangungu hajakuwepo? Akati yeye ndo mwenye Simba yake. Yaani wewe Babu Ali kwako zakafanyika hitima wewe usijue au usishiriki. Haiwezekani. Yaani ifanyike sherehe nyumbani kwako usijue.
Simba ipo chini ya Mangungu. Mchome, unafikiri Simba bila Mo inawezekana?
Nisikilize nikwambie. Mo ni pati ya Simba, Mo sio Simba nzima. Simba iko chini ya mikono ya Mangungu. Mimi narudi pale pale kwenye katiba ya Simba inamtaka Mangungu awe mmiliki wa Simba kwa sababu yeye ndo anamiliki hisa asilimia nyingi. Lakini cha ajabu simuoni kwenye activity za Simba Murtaza Mangungu simuoni, maskini ya Mungu. Maeneo kama haya ndio maeneo ya kujipa max, lakini namuona Mo Dewji ndo anapiga picha na nini. Mangungu ina maana asajili. Mbona tunaambiwa kina Libasse Gueye kina nani wa Mangungu, hatujaona hata picha. Kwa tajiri pale kama ameenda kurefresh kutafuta max. Kata kujiosha pale Mo.
Lakini kiukubwa Kibisawala amebaki Msimbazi.
Kibisawala kabaki na mimi swala ndo mimi linachanganyaga kwa sababu ili swala linataka madaraja, baadaye unasikia huyu ni mchezaji wa fulani, huyu mchezaji wa fulani. Katika timu hivi vitu havifai. Anayesajili awe mmoja, ama swala kusema wachezaji wa Mo au wachezaji wa Mangungu, mwisho wa siku wakigombana watu wawili juu na wachezaji chini wanafanya vibaya.
Haya mambo kwa kweli nadhani vilabu vingi shakataga hii mifumo.
Sawa sawa.
Mchezaji wa fulani, mchezaji wa fulani sio.
Mchome, Simba inaonekana kuimarika zaidi katika dirisha dogo ambalo wamelifanya hivi sasa. Kwa kuelekea dirisha kubwa, wapi ambapo ungependa uboreshe? Kwanza unakubali kitu ambacho kiongea kwamba Simba imejiboresha zaidi?
Simba sasa hivi naweza nikasema ni timu yenye morali. Ushawahi kutikisa bia afu kafungua kizibo inavolia. Ndo Simba wachezaji wanajitutumua. Yaani kama hujui mpira ukaona kama Simba imerudi, wachezaji wanajitutumua.
Mpira au kama
Kama hujui mpira.
sio kama unajua mpira.
Kama hujui unaiona kama Simba imerudi, lakini wale wachezaji wanajitutumua, wanajikakamua. Bro, Libasse Gueye mpe dakika 60 atoboi. Kwa sababu gani anajikakamua, anajitutumua? Yule Anicet Oura mpe dakika 60 atoboi. Kwa sababu gani wanajitutumua? Huyu Kibabage ndo anafanyaga ishara ya kizunguzungu. Kwa sababu gani wanajikakamua? Yaani ule mpira wao sio wa talent, ni mpira wa kujikakamua. Kwa kama Simba hujui mpira, unaweza kuona kama timu imerudi hivi, lakini timu bado tuna golikipa mbovu mbovu mbovu. Nakwambia brother, nisikilize. Kama marefa wangekuwa na ruhusu Simba ishambuliwe, yaani marefa wanasema haya kachezeni mpira, Simba sasa tuko nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi ya NBC. Mimi nakwambia, yaani waseme kwamba haya nendeni kacheze mpira, Simba shambuliweni, Simba tuko nafasi ya 10. Marefa waseme kadi kadi, faulo faulo, yaani huku na huku, Simba tuko nafasi ya 10.
Sasa hivi mmebaki katika propaganda za marefa. Young Africans imekuwa kilalamikia sana upande wa marefari hivi sasa.
Yeah, of course marefa
Kwa hiyo mnaona Simba yani inafaidika na maamuzi ya waamuzi?
Simba kuna venye ambavyo waamuzi wanatusaidia. Uongo zambi. Kwa sababu waamuzi wanavyochezesha game za Simba kuna haki inatendeka. Kuna haki inatendeka. Yaani Simba tunapata haki zetu stahiki. Umeelewa? Kwa upande wa Yanga wana haki ya kulalamika kwa sababu wewe angalia kuna kama mechi tatu hivi. Hizi za mwisho Yanga zote zote Yanga kanyongwa. Sasa kwa nini Yanga asilalamike?
Kanyongwa wakati ukiangalia Mchome ni performance yao tu.
Sikilize nikwambie, Yanga kacheza dhidi ya Azam FC. Yanga alistahili kushinda kwa sababu Prince Dube alichezewa faulo kwenye box dakika za mwishoni, na kamati ya masaa 72 ilikiri kwamba ile ilikuwa tuta.
Mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza, ina maana Yanga tayari kanyimwa alama 2 ya TRA.
Mechi nyingine ambayo tukio lilikuwa nini?
Mwanengo alifunga.
Si offside.
So offside. Ndio hayo wa maamuzi ya marefu wamenyonga tena. Mechi ya mwisho sasa hii ya Mtibwa. Yaani ndio kuna Mwanengo tena alifunga goli wakakataa. Goli ambalo alofungwa Yanga kachezwa faulo. Kuna penalti ilitokea watu wakameza filimbi. Kwa hiyo
Penalti upande upi Mchome?
pale pale tena Mtibwa alicheza faulo kwenye box. Penalti Yanga akanyimwa goli. Haya, Mtibwa akapewa goli la faulo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba marefu wamehusika kwenye kufanya Yanga ionekane inacheza vibaya.
Sawa sawa. Mchome, kwa upande wa Young Africans wamemuongeza kocha msaidizi Moalin. Wewe inakupa tafsiri gani kwa upande wako? Na ikiwa katika barua yao wameelezea pale mapungufu kwa upande wa kocha Pedro Gonçalves.
Yeah, of course wameongeza nguvu kwa sababu Moalin ni aina ya wanasema ni aina ya kocha ambaye anafanya kazi nyingi sana viwanjani. Kwanza ni mkurugenzi wa ufundi. Unajua akiwepo kocha ambaye ashafika level ya ukurugenzi wa ufundi, basi ujue sio kocha mwenye level ya kawaida. Moalin ataenda kuisaidia Yanga. Ingawa kuna tetesi zinasemekana kwamba Yanga ndo katabia kao, wakitaka kumfukuza kocha wa zamani wanamletea kocha mwingine, kocha mwingine akikliki wa zamani wanamuondoa, lakini nadhani sasa hivi itakuwa tofauti kidogo.
Kipi kinakuaminisha tofauti?
Yanga safari ameenda kumweka Moalin pale kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maamuzi. Unajua Pedro Gonçalves kuna moment tunamuona mchezaji fulani labda Mudathiri kachoka, lakini Pedro amtoi. Kwa sababu gani? Anashindwa kupata support. Kwa pale Moalin akiona Pedro nani muda kachoka, atamsaidia. Watashirikiana kufanya kitu bora, Yanga itakuwa vizuri. So maamuzi mabaya aliyoyafanya.
Lakini tukiangalia kwa Young Africans katika ile taarifa yao kwa umma, Mchome, wametoa taarifa kwamba performance ya Young Africans inaonekana sio bora kwa sababu ratiba, kingine majeruhi, lakini wakaja kusema pia kocha akionekana kama mifumo iko tofauti na wachezaji ambao wako nao. Kwa wewe unavyofikiria sasa, Mchome Mapovu, kulikuwa na haja ya kuandika hiyo kuonekana kama kuna kasoro kwa kocha?
Unajua uzuri wa Yanga, matatizo yao yanajulikana, na mara nyingi Simba tunawasaidia sana kuijenga Yanga. Unajua hujafuatilia. Yaani Yanga inajengwa na Simba. Yaani Simba Tuko mstari wa mbele sana kuyaanika madhaifu ya Yanga hadharani. Hadi msemaji wetu wa Simba anamsaidia kuitengeneza Yanga. Umeelewa? Kwa unavyoenda kumkosoa kocha na kuweka hadharani mapungufu ya kocha, wao wanakaa chini wanajisahihisha. Na ukiangalia kweli mfumo wa Pedro sio mfumo wa Yanga, yani ule zinagongwa pasi nyuma nyingi afu inapigwa pasi mbele. Zinagongwa pasi nyuma nyingi afu inapigwa pasi mbele watu wakimbie. Ukikutana na mabeki wanaosimama ni ngumu kupata matokeo. Labda ukutane na timu inayofungua. Lakini ukutana mabeki wanaosimama ni ngumu kupata matokeo. Kwa Yanga mfumo wao wanakufungua kutoka nyuma hadi mbele. Na ndio maana Yanga wanasema kimbinu na uchezaji mfumo wa Pedro na wachezaji vinapishana, na ndio maana wamemleta kocha ambaye ana uwezo wa kuongeza kitu tayari.
Kwa hiyo tunakubaliana kwenye usajili wa kuleta kocha Yanga ilifeli.
Yanga hajafeli, ni mfumo.
Wachezaji sio wamesajili wao Yanga?
Hapana, kwani Yanga anaongoza ligi kwa wachezaji gani na kocha gani?
Pedro.
Si ndio ameanza naye msimu? Na Yanga sana anaongoza ligi kwa huyo kocha Pedro. Kwa kocha hajafeli. Na Yanga sana anaongoza ligi kwa wale wachezaji. Sema Yanga ana asili moja. Yaani yeye tunda likiiva alisubiri lianguke, analifuata juu ya mti analitungua. Anamaanisha nini? Yanga akiona kuna tatizo linaenda kutokea, anawahi kulisolve kabla haijakuwa kubwa. Ndio tofauti ya Yanga na vilabu vingine. Kwa Yanga wameona kwamba huu muundo wa uchezaji wa kocha sio mbovu, lakini kwa ligi yetu hatuwezi kutoboa. Kwa wamewahi kufanya marekebisho ya haraka, maisha yaende. Kwa sababu ukiangalia Yanga mpaka sasa hivi ashaathirika na offside ambazo zingeenda kuzaa magoli kama 5. Kwa tayari kashanyimwa goli 5. Yeah.
Unafikiri Mwale anaweza kubadilisha kitu mbele ya Pedro?
Anaongeza, habadilishi, anaongeza. Yaani malengo ilikuwa kuongeza kitu, sio kubadilisha kitu. Kuongeza, una laki, unaongezewa laki, una laki mbili. Yeah.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo.